Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mambo zenu, karibuni sana kwenye kipindi chenu kizuri. Mimi naitwa BabyMama. Asante sana kwa support yenu ambayo mnaendelea kunipa. Leo nilikuwa nataka tuongelee madhara ya kuangalia picha za ngono, yani picha za XX, kwa sababu wengine wanaita pilau, wengine XX, wengine kama mimi ninavyojua ngono. Kwa hiyo kila mtu na vile anavyojua yeye na vile ambavyo anapenda kuipa jina hizo picha. Hizo picha kuziangalia si nzuri kabisa, yani japokuwa zina faida zake chache sana kuzitazama, lakini kwa upande mwingine au kwa asilimia kubwa hizi picha sio nzuri sana kuzitazama kabisa. Madhara ambayo unaweza kukupata kama mtu utakuwa mwangaliaji mzuri sana wa hizi picha, kwanza utakuwa una uwezo wa kuperform vizuri show, inakupotezea nguvu za kiume au inakupotezea hamu ya kufanya tendo la ndoa. Hata mwanamke inakupotezea kabisa hamu. Kwa hiyo unakuwa huna hamu ile ya kufanya tendo la ndoa wakati ambao unahitaji kufanya mapenzi na mpenzi wako, kwa sababu picha za X zinasababisha mtu kujichua. Kwa hiyo mtu akiwa anatumia mwingi kujichua, ndio hivyo anajikuta anapoteza hamu ya kufanya tendo la ndoa, moja. Lakini mbili, anajidharau mwenyewe. Yaani anaweza akaa ameenda na mpenzi wake akakuta mwanaume anaperform vizuri, yeye akawa anashindwa. Kwa hiyo anakuta anajenga kwenye ile hali ya kujidharau, yaani anajiona kama yeye si mfanyaji mapenzi mzuri au yeye hawezi kitu, kwa sababu tu hamu yake nyingi zinakuwa zinaishia kwenye kuangalia hizo picha. Lakini kitu kingine kinachosababishwa na kuangalia hizo picha ni kwamba mwanaume tuseme sana sana anapoteza uwezo wa kufanya tendo la ndoa, na wapo mpaka sasa hivi wanawake au wanaume wanashindwa kuperform show mpaka uwape picha za ngono. Ndo waga akiangalia hivi ndo anasikia hamu ya kwenda kufanya tendo la ndoa, anaona bila hivyo hawezi. Wengi sana watakwambia ni mpaka niangalie zile picha ndo napata hamu ya kwenda kufanya mapenzi, lakini bila kuangalia zile picha nitakuwa siwezi. Kwa hiyo mtu kujitia ukilema, yani kusema kwamba mpaka nifanye kitu fulani ndo kiniboost kwenda kufanya mapenzi, si jambo zuri sana. Lakini kitu madhara mengine ambayo mtu anaweza kuyapata ni kutotosheka kwa watoto wa kike sana, kwa sababu atosheki, kwa sababu atakuwa anaangalia zile picha, anaona wale mbona wana maumbile makubwa, mbona wana uume mkubwa, mbona wale wanafanyaga hivi. Kwa hiyo saikolojia yake inajengeka vingine. Kwa hiyo akienda kwa mtu hata kama kimfanyaje, anakuta atosheki. Yaani anakuwa mtu ambaye hawezi kutoshelezwa na mwanaume kwa sababu tayari yeye ameshazoea kujichua. Kama unavyojua kujichua kunatumia nguvu sana. Hayo ndo madhara ambayo mtu ukiyafanya ukiwa unapenda kuangalia sana picha za ngono, unajikuta unakuta kwenye hayo madhara. Lakini hayo madhara hasa la kujichua ni kubwa mno, kwa sababu mtu ukiwa unajichua saa zingine uume wako unaofanya ukose nguvu ya kufanya mapenzi vizuri, lakini vile vile unajipotezea hamu kabisa ya kufanya mapenzi. Lakini maumivu ya kichwa, unakuta mtu anakuambia kichwa leo kichwa, mwingine anakuambia labda misuli ya uume imelegea, yani inakuwa legea hata kama ikisimama, lakini inakuwa haina ile uimara zaidi kama watu wengine ambao hawapigagi, hawajichui. Kwa hiyo kujichua sio kitu kizuri pia. Lakini kuna faida chache ambazo zipo kwenye kuangalia hiyo picha za X. Kwa watoto wa kike faida kubwa ni kujifunza staili za kwenda kufanya. Yaani unakuta mtu anakaa tu anaangalia ili na yeye aende akamridhishe mpenzi wake. Hivyo si vibaya kutafuta staili za kwenda kumridhisha mtu, si vibaya. Na kama utakuwa unaangalia picha kwa lengo hilo si mbaya, lakini kama utakuwa unaangalia picha kwa lengo la kujichua ndio mbaya. Kwa hiyo faida za watoto wa kike wengi ni kujifunza staili za kwenda kumridhisha mpenzi wake, kwamba nikimweka staili hii inakuwaje, staili hii inakuwaje. Yaani tumefanya kama darasa la kujifunzia mapenzi. Lakini hata kwa watoto wa kiume na wenyewe kuna vitu wanajifunza pale, hasa mikao mbalimbali ya kuwaweka wapenzi wao, jinsi ya kusema nitamwekaje, itakuwaje. Kwa hiyo wanajifunza huko. Kwa hiyo sasa usiendekeze sana kujifunza huko, kwa sababu mapenzi haya yani si kitu cha kuangaliwa angaliwa sana, kwa sababu kinakutaweza kukutoa kabisa kwenye hiyo mudi ya mapenzi kabisa. Kwa hiyo Tujitahidi kuto kuangalia picha za ngono, kwa sababu picha za ngono hazijengi, picha za ngono zinabomoa. Wale wenzetu wanafanya kama biashara, si kila tunachokiona mle lazima tukibebe. Unakuta mtu anawekewa mguu mwingine huku mwingine kule, fanya wewe unaweza ukafa. Kwa hiyo usiige mambo kwa sababu eti umemwona fulani amefanya kwenye picha hizo, hapana. Wale wenzako hapo kibiashara, wale kama vile wanacheza movie ili zipate watazamaji wengi. Kwa hiyo kile wanachofanya pale hakina uhalisia. Ndio maana sasa hivi wametuharibu na hili wimbi la kusema mtu anataka mapenzi kinyume na maumbile. Wote wamejifunzia huko. Kwa hiyo tunaangalia vitu vya kuchukua kwenye mitandao na vingine tujitahidi kuviacha vikae kama vilivyo. Lakini vitu vingine hii imesaidia pia, imetoa faida toka ianze, yani toka watu waanze kuangalia hizi video za ngono, mambo ya chabu yamepungua. Chabu maana yake kwamba mtu anafumba kajicho, yaani yuko kwenye kitasa cha mlango anachungulia mpaka anafanya na hivi, unajua ndio chabo. Kwa hiyo sasa hivi mtu kuja kukuchungulia wewe na mpenzi wako ni kazi. Mtu kusema atoke tu eti umechukua demu aanze kuzunguka madirishani na kuchungulia, hamna. Kwa hiyo imesaidia pia, si kwamba imebomoa tu. Kwa hiyo sasa hivi hiyo hali imekuwa imeisha na watu wanaona kawaida, hata uje na demu wanaona kawaida kwa sababu si wanaangaliaga huko. Kwa hiyo kwao wanaona ni kawaida. Kwa hiyo kitu kingine ni kujitahidi kuweka, yani unajua tuna watoto sasa, hizi picha sio nzuri kwa watoto, zikiwafikia watoto haleti picha nzuri. Kwa hiyo si vizuri kuzikuwa na kuziangalia, lakini pia sio vizuri kuziweka kwenye simu watoto wakachukua wakaziona. Kwa hiyo jitahidi kuhifadhi sehemu ambayo unaona watoto hawataifikia kwa urahisi, sehemu ambayo watoto hawataangalia kabisa. Kwa hiyo itakusaidia kuwa ni ya kwako kama unaamua kuangalia, japokuwa sio vizuri sana kuangalia hizi picha. Asanteni kwa kunisikiliza. Bye. Hello, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.